Force on citizens, more people are coming out to tell their side of the story in the recent incidents reported in Nairobi's Mathare area. Mashirima Kapombe was in Mathare earlier today and now reports.
At a bird's eye view, Mathare seems calm and peaceful. But as you walk along the corridors, broken doors welcome you into the homes of families whose faces are filled with pain and sadness. Bruised knees, broken limbs, and scarred faces of mothers, young women, and men who painfully narrate their ordeal in the hands of police.
Jana kitu kama saa 4 hivi nilikuwa ndani ya nyumba, naona majeshi wanaanza kupiga watu, nikaingia ndani ya nyumba nikajifungia ndani na watoto wangu.
So nilikuwa nimekaa kwa nyumba na bomoa nywele. Tukasikia watu wanakimbia wakiingia kwa nyumba, wakiingia kwa nyumba hivyo, si tukafunga mlango na ndani.
We were two men inside. Kavunja katutoa chini ya kitanda. Then they started beating us thoroughly.
Juu nilikimbia sasa nikajificha kwa kitanda. Wananitoa nguo wakaanza kunichapa kwa mwili na kunichapa, na mimi napiga nduru, wapi bwana? Wapi bwana yako? Nikasema mimi sina bwana, niko tu na watoto.
21-year-old George Odhiambo did not just vote in Tuesday's elections. He served as a polling clerk. The ink on his hands still as fresh as his wounds inflicted Saturday morning, just hours after President Uhuru Kenyatta was declared the winner in the presidential race.
Nipiga hizi mkono zote huku kwa joints, magoti, mguu, na hata hii hapa ni polisi alinipiga teke kwa uso.
Hao walikuwa ndani ya nyumba. Wakaanza pia kuwapiga, wako wanataka kujua hao ni watoto ama hao ni nani.
Wakaingia wakaanza kuuliza ako wapi mzee, ako wapi mzee? Tukamwambia tafadhali toka asubuhi alienda job na hajarudi. Wakaanza tu kutuchapa rungu anyhowly.
Over 40 people claim to have been injured by police in the mayhem in Mathare since Friday night. The police, however, insist they only dealt with criminals.
These are small groups of troublemakers, of guys who are 20 up to 30 years old.
So hiyo serikali nasema ni criminal. Haiwezi kuwa criminal juu hata kuna watoto wadogo walipigwa. Mtoto hata hana idea, hajui mambo na election, wanapigwa. So how comes mtoto mdogo utasema ni criminal?
The police in Kenya are supposed to provide service to all, to protect life and property. But when the innocent are hurt, the silence of their leaders is deafening.
Wa protect watu wako huku chini, kwa sisi tunaumia sababu yao na hao wako sawa. Hawa wapigani huku chini ndio kuna shida.
Wadili na ule mtu mwenye ako kwa barabara anaandamana nao. Lakini mtu akiwa ndani ya nyumba, mbona wanamfuata paka ndani ya nyumba? Wako ndani ya gani?
In a statement by George Kinoti on behalf of the Inspector General of Police, the force has taken great exception to remarks that they have termed as untruthful by some NASA politicians to the effect that they are responsible for killing 100 persons and hiding their corpses in body bags. They have also denied claims by the Kenya National Human Rights Commission that 24 people have died across the country. The statement also warns Kenyans against circulating unverified photos on social media. It continues to state that the police are prepared to professionally protect lives and property, whilst calling on those aggrieved to report any officer who has breached the law in any way. Those caught up in the ruckus, however, do not just want to see action from government. The opposition too has a part to play.
Na watoto na watu wazima na watu wameumia sana. Hakubali tu matokeo.
Wakiendelea kufightia rights zao huko juu, at least pia wanatuconsider sisi, wanaangalia masilahi yetu huku chini. Unity tu, yani peace tu.
What remains now is whether the aggrieved will report their ordeals to the police and if the accused will face the law. Mashirima Kapombe, KTN News.